Katika habari hii ya kidijitali tunao kazi ya kufanya. Kazi ya kwanza ni kuwaeleza kwa uwazi watoto wetu na jamii yetu digital system, digital era ni nini, ulimwengu wa kidijitali ni nini. Kisha tuwaeleze faida za ulimwengu wa kidijitali, tuwaeleze efficiency ya matumizi yake, na mwisho tuwaonyeshe delicacy yake, hatari ya hayo matumizi yake, kwamba ukitumia mtandao wa kijamii kama Facebook, kama Instagram, una uwezo wa kuzungumza na dunia nzima ndani ya dakika moja. Na hiyo itakusaidia kuongeza wateja wa biashara, waumini wa kanisa lako, wanafunzi wa darasa lako kwa kutumia njia ya mtandao. Itapeleka elimu nje ya mipaka uliopo. Kwa mfano, leo baba mchungaji wa kanisa la Mungu ana uwezo wa kuwahutubia na kuwahubiri watu 20 ndani ya kanisa. Lakini akitumia mtandao wa kijamii ana uwezo wa kuhutubia watu milioni 1 hapa Ayamohe, Dar es Salaam, Nairobi, Kisumu mpaka Johannesburg. Matumizi mazuri ya mtandao. Lakini akitokea mtu mmoja mshenzi na akataka kufundisha jambo la kishenzi, lile jambo analolifundisha hapa Ayamohe, akitaka alifundishe dunia nzima, ndani ya dakika moja ushenzi unaelekea dunia nzima. Those are the delicacy of digital system. Lakini mtandao ukitumika vizuri unaharakisha taarifa. Mtandao ukitumika vizuri unarahisisha masuala ya elimu. Mtandao ukitumika vizuri unakuza biashara. Mtandao ukitumika vizuri unarahisisha huduma. Lakini mtandao ukitumika vibaya ni kinyume cha haya yote niliyosema. Zamani mtoto alikuwa anaambiwa usicheze na hao, wana tabia mbaya. Lakini sasa hachezi na mtu lakini ana tabia mbaya. Si mnanielewa vizuri? Usicheze nao hao, wana tabia mbaya. Usiende kule, wana tabia mbaya. Nisikukute huku, kuna tabia mbaya. Leo haendi kokote lakini ana tabia mbaya. Kwa nini? The digital system. Simu imemfundisha tabia mbaya akiwa nyumbani, bila kwenda uwanjani, bila kwenda kichochoroni, bila kwenda popote. Simu imemaliza kila kitu. Ulimwengu wa kidijitali. Mtoto wako umemlea vizuri, kanisani amekwenda Sunday school, amekwenda kwenye mafundisho, msikitini amekwenda madrasa vizuri kabisa, lakini tabia zake huzielewi na haumuoni na mtu yoyote. Ni aina ya programu ulizozifungia ndani ya nyumba yako. Umeweka dishi pale la DSTV liko pale, umempa uhuru wa kuchagua chaneli gani aangalie. Katika hizo channel anakutana na watu wote ambao umemzuia kukutana nao barabarani. Katika hiyo channel anakutana na mafundisho yote ambayo wewe umezuia kuyafundisha nyumbani. Katika hiyo channel unamkutanisha na tabia zote ambazo wewe umezuia watu wenye tabia hizo kuja wapi? Nyumbani. Digital system. Kumpa mtoto simu sio tatizo, ila kwenye hiyo simu anafanya nini, hapo ndipo tatizo linapoanzia. Kuwa na televisheni nyumbani sio tatizo, ila ni chaneli gani zinatizamwa nyumbani kwako, hapo ndipo lilipo tatizo. Mtoto kuwa na laptop sio tatizo, ila anafanya nini kwenye laptop, hapo ndio tatizo. Kwa usalama wa mtoto hauzuii sisi kutumia dijitali hizi, isipokuwa unatutaka kuhakikisha ni nini kinatumika kupitia devices hizi tunazozitumia. Kwa hiyo niwaombe wazazi, katika simu zetu, television zetu, kompyuta zetu, mitandao ya kijamii inayotumika kwenye majumba yetu, tunao uwezo wa kubadilisha fikra za watoto wakavitamani vitu vizuri na wakaacha kutamani vitu vibaya vinavyotolewa katika programu hizi.